Halo, nani? Oh, wow, jamani, marhaba mwanangu, za huko. Mwanangu, nimekumisi sana kipenzi changu. Unaendeleaje huko lakini? Mi mama huku hata siendelei vizuri mamangu, kwani shangazi yangu anakuwa ananiambia nilizaliwa kwa bahati mbaya na ninakuwa kwa makusudi. Isitoshe anakuwa ananiambia hivi haunipendi na ndio maana uliamua kuniacha huku ili mme aliyekuoa sasa hivi ambaye ni huyo baba aliyekuoa eti asijue kama umeshazaa, unamficha, ndio maana umeamua kuniacha huku mama. Sasa hivi shangazi hata chakula hanipi, anakuwa ananiambia utakula jeuri lako, mlaumu mamako aliyekuzaa alafu hataki kukulea. Mama, naomba ufanye kitu mama, nimechoka haya maisha mama, na wakati wewe bado upo. Naomba unisaidie mamangu, fanya chochote mama, ili niweze kuja huku karibu yako mama. Hapana mwanangu, wala si hata hivyo, shangazi yako amekudanganya. Nakupenda sana mwanangu. Hata huyu mwanaume aliyenioa ambaye ni babako wewe, nilimuuliza, nilimwambia mimi na mtoto wa kike, je, nimlete tukae naye? Alikataa mwanangu, ndio maana nikawa nimekuacha kwa shangazi yako. Nadhani hata wewe mwenyewe humjui, hata yeye hajawahi kukuona, kwa sababu anasema yeye hawezi kukaa na mtoto ambaye hajamzaa yeye, yaani sio mwanaye wa damu. Ndio maana mwanangu nilikuacha huko. Hata mimi mwenyewe roho inaniuma sana kipenzi, lakini ngoja, nataka tufanye process moja, tumdanganye babako, nimwambie wewe ni mfanyakazi ili mwanangu nikae naye karibu. Au unasemaje kipenzi? Utakubali? Lakini mwambie kwa umekuja kufanya kazi.